Mnarudi nyumbani. Ila sura zinatia matumaini, inaonekana wiki ya mwananchi iko vizuri.
Kalebela kang'aa rafiki yangu. Kalebela umeng'aa unajua.
Ya, na mimi najiona.
Eh? Umekuwa mtoto.
Na maana hapo
Eh?
maana kama sura zingekuwa hazina bashasha tungekuwa tuna wasiwasi, bwana hii wiki ikoje hii? Lakini tunaona kabisa dalili wiki ni njema.
Pambano, mimi nilipoingia ujue kaniambiaje? Swaiba, ujue mimi siku hizi nashinda airport.
Anapokea watu tu wageni.
Napokea wageni tu.
Yaani mjini ndo naingia saizi yani. Na wiki nzima na nikitoka hapa naondoka tena kwa ajili ya shughuli ya kesho.
Acha bwana. Bwana, hebu tupe kwanza kwa kifupi sasa hadi sasa hivi maandalizi yapoje, nini kinaendelea ndani ya Yanga, kwa haswa kwa dada yetu hapa Suma Mwaitende kuhusiana na swala zima la upande wa hamasa na vitu vingine.
Asante sana, niweze kuwaambia wanachama wetu wapenzi na mashabiki kwamba tumejipanga vizuri kama ambavyo wanaona maandalizi yanaenda vizuri, kwa maana ya kuanzia uwanja wa Mkapa ambao tutafanyia shughuli yetu, na wote tunafahamu kwamba Mkapa alikuwa ni mwananchi, kwa sisi tunaona kwamba yani heshima hii kwa kweli, na tutamuenzi kipekee kabisa siku ya tarehe 30.
Fahari.
Kwa hiyo siku hiyo tarehe 30 kutakuwa kuna mambo mengi mbali na burudani za wasanii mbalimbali wakiongozwa na Harmonize ambaye ataperform, lakini niwaambie tu wanayanga kwamba swala la kutumia wasanii kwenye kilele ni tulifanya mwaka jana, kwa sio swala geni, na tunasema kwamba hii ni shughuli ya kimichezo. Burudani ya muziki ni sehemu tu ya kufanya shamra shamra kama siku ya sikukuu ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mbali na burudani ya Harmonize na wasanii wengine kama mpaka saizi wako kama 6 wakimsindikiza au wakishirikiana na Harmonize katika kuifanya siku yetu ipendeze. Tutakuwa tuna mechi ya kirafiki kati ya timu yetu ya under 17, timu ya wanawake na under 20, kabla ya mechi ya kirafiki ambayo ni mechi ya siku kati ya timu yetu ya Yanga na klabu ya Burundi inaitwa Aigle Noir ya kwa Kifaransa. Hiyo ndio itakuwa kama fungia dimba, lakini pia tutatambulisha wachezaji wetu wapya ambao wengi mmeona mapokezi yake.
Okay.
Kwa kama wachezaji wanapokelewa airport kwa namna ile, hiyo siku itakuwaje? Kwa hiyo tunaambiwa watu wajipange kwa mambo mazuri kabisa ambayo haijawahi kutokea katika historia ya soka ya nchi yetu.
Okay, lakini vile vile tupo live kupitia YouTube Clouds Media, hivi hapa tunavyozungumza na tulivyosema kwamba wageni wetu sura zao zinaonyesha kabisa hii wiki ya mwananchi. Utawaona moja kwa moja, nenda ingia tu Clouds Media YouTube, basi utakuwa unaona hapa wakiwa wanaelezea. Okay, matukio sasa hivi yanayokwenda ni matukio gani? Kwa sababu kila siku kuna matukio mbalimbali mpaka kufikia siku ya kilele. Kwa kufikia hapa tulipofika, ni matukio gani yanaendelea haswa ya kihamasa, na pengine je, yanafanyika katika ngazi ya huku kitaifa au yamekwenda hadi katika ngazi ya kimikoa kwenye maeneo mbalimbali ya wanayanga?
Labda nipende kusema kwamba shughuli hii tulivyofanya uzinduzi pale Dodoma Jumapili, tulikuwa tumezindua msimu rasmi wa wanayanga nchi nzima kufanya shughuli za kijamii popote walipo.
Popote walipo.
Na hiyo ndo dhana ya kusherehekea wiki ya mwananchi, kurejesha kwa jamii. Kwa hiyo kwa kitaifa tunafanya, mfano kama kesho kutakuwa kuna shughuli ya pale kwenye shule ya sekondari ya Jangwani, ambapo uongozi wa Yanga kwa maana kamati yetu ya hamasa, kamati tendaji, wasanii na baadhi ya wachezaji watajumuika katika kutoa misaada, kwa sababu shule ya Jangwani ni majirani zetu, lakini pia kwa Tanzania ndio shule ambayo inachukua wanafunzi wasichana au watoto wa kike wenye uhitaji maalum. Kwa tukaona kama majirani tuwakumbuke katika msimu huu.
Okay.
Lakini kwa mfano leo kuna mbali na hilo tukio la SportPesa, watu wa Rungwe walikuwa na shughuli za kijamii na maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo ambao wanatutumia kwenye namba ya WhatsApp na sisi tunapandisha kwenye website, application na kurasa za mitandao ya kijamii. Lakini mbali na shughuli ya kesho ya Jangwani ambayo nimeisema, siku ya Ijumaa, siku ya kesho tunaenda Zanzibar na mwenyekiti na ujumbe kutoka GSM ambapo wametualika watu wa Zanzibar. Kuna ratiba yao imeshiba kweli kweli ya siku nzima ya kumwenzi muasisi alijenga jengo la Yanga Mzee Karume. Tutatembelea Kisiwandui, tutafanya shughuli mbalimbali za kijamii katika upande wa Zanzibar kama upande wa Muungano. Na baada ya hapo tutarejea Dar es Salaam siku ya Ijumaa ambapo tutaendelea na kutakuwa kuna shughuli tatu siku ya Ijumaa.
Ijumaa hiyo.
Mbali na kesho kuna shughuli ya Zanzibar, kuna shughuli ya kijamii ya Jangwani, lakini kadhalika mchezaji mwingine anakuja kesho mchana. Kwa matukio matatu.
Kwa hiyo airport itaendelea kuwa busy.
Airport tena kwa nadhani makamu.
Ndio kama ndio nilivyosema kwamba narudi tena usiku naenda kushinda kule. Kwa sababu kuna wengine wao wanavizia vizia, sasa lazima uwe pale.
Kwa hiyo
Ukisema masaa watu wanaweza kukamata pale pale akaelekezwa Gongo la Mboto baada ya kuja mjini huko.
Kwa tumejiandaa ni bandika bandua mpaka siku ya kilele. Ijumaa kuna matukio matatu.
Okay.
Tutazindua duka, Hakuna klabu ambayo ina duka la kuuza vifaa vya michezo. Hakuna.
Litakuwa wapi hilo duka?
Hakuna. Itakuwa pale klabuni, liwe wapi?
Pale pale klabuni.
Pale pale klabuni. Duka limekamilika kabisa.
Okay.
Kwa hiyo litauza all merchandise chini.
Alipo kule juu au chini? Ah, chini.
Kwani tumsumbue makamu? Duka liko chini. Kwa hiyo vifaa vyote vya michezo vitauzwa pale, jezi, skafu, sijui viatu, vyote tunavyojua merchandise ya michezo vitauzwa klabuni.
Liko chini.
Lakini mbali na kuzindua duka, uzi mpya kabisa wa kisasa wa klabu yetu, jezi wa msimu mpya tutazindua Ijumaa.
Wa msimu mpya ndio unazinduliwa sasa na ndio unaanza kuuzwa rasmi.
Hakuna aliyeuona, utaanza kuuzwa rasmi. Na tutazindua pale pale klabuni.
Okay. Karibia usikia swala la jezi kama umebadilika, yani unazidi kuongeza umakini.
Kwa hiyo tutazindua jezi yetu ya msimu. Tunajua wanashauku wameulizia. Lakini
Labda hili ambalo pengine linaacha maswali mengi, swala la jezi. Naona jezi mnazindua Ijumaa, kuna Jumamosi, Jumapili. Watu wengi wangetamani waonekane wapya. Jezi mpya, wiki waonekane wapya kwenye mechi. Hii siku moja mmejaribu kutengeneza mazingira rahisi ya mwana Yanga kuipata jezi katika hizo siku mbili na siku ya mchezo kwa njia nyepesi zaidi.
Ya, labda niseme kwamba tukishirikiana na mdhamini wetu ni kwamba tumejitahidi kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba kuanzia siku ambayo ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili zinakuwa jezi zimesambaa katika maeneo yote ya mfadhili kwa maana GSM ambaye ndio kit sponsor, yote zitakuwepo klabuni pale zitakuwepo, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameomba kuwa mawakala ambao tumeshaweka standby kwamba siku ambayo mzigo unafika, kuna wale nje ya Dar es Salaam kwa wataanza kuondoka siku hiyo kwa ajili kupeleka sehemu zingine.
Kwa hiyo kwenye maduka yake yote kwanza itakuwa okay.
Kuna wengine wametoa order club ambao wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali wanaokuja kwa wameshatoa order zao club, kwa kiasi kwamba wengi watafika siku ya Jumamosi, kwa utakuta mizigo yao tayari ipo, na wengine ambao hawatabahatika kuja wameshaanza kuagiza watu ambao wanakuja kwamba watakwenda na mizigo hiyo. Lakini tunaamini kabisa kwamba katika hizi siku tatu tutakuwa tume supply kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sambamba na hilo, na siku ya mechi yenyewe kule uwanjani kwenye kilele, kwa maana ya kilele, na penyewe kutakuwa kuna watu wengi ambao watakuwa wanauza.
Zinapatikana maana yake maeneo ya uwanjani.
Wanapatikana.
Okay, na namna sasa ya kupata tiketi za kuingia uwanjani nao utaratibu wake upoje? Gharama naona tayari bei zimeshatajwa.
Kwenye upande wa tiketi tuna vituo vingi sana ambavyo vimesambaa, na sasa hivi kama mnavyofahamu kwamba Selcom hawafanyi tena hii shughuli, kwa hiyo shughuli ambayo inafanywa na watu wa serikali. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tumeweka vituo vingi sana karibia mkoa mzima wa Dar es Salaam, na tunakwenda kidijitali zaidi. Kwa watu wananunua kadi ambao wanakuwa wananunua na nani na amount ya ticket ambayo mtu anakuwa nani amini kiasi cha ticket ambayo anahitaji. Na kama ulivyoona kwamba tumeweka bei rahisi kabisa, kima cha chini shilingi 5,000, ambapo tumemwona mwananchi, na lengo letu ilikuwa tumlenge mwananchi mwenyewe kwamba kila mtu anaweza ka afford, na hivyo kuhakikisha kwamba kila mtu anashuhudia kuweza kuiona Yanga mpya ambayo sasa hivi iko katika hatua za kuanza ligi.
Hii tiketi ya Royal ofa yake ipoje? Mtu anayetoa 200,000 yeye package yake ipoje? Kwa sababu atoa 200,000 kuna nini cha ziada?
Labda nianzie kwenye la tiketi zinapatikana wapi na utaratibu. Utaratibu mpya ni wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi nchi nzima tunakwenda tunasema kwenye cashless economy. Kwa hiyo unaita ile N-card ambao unaiweka pesa 5,000, 10,000, 20,000 ndio utaweza kutumia kununulia si tu kwenye wiki ya mwananchi, hata mechi zingine zote zinazokuja baadaye kwenye ligi.
Yes.
Kadi hiyo hiyo itatumika.
Inatumika.
Na hii kadi kwa kwetu sisi ni
Kijana wetu anayo huyu hapa, nimeonyesha mfano.
kwa kadi ni bure.
Anaimiliki. Continue.
Kwa kadi unahitajika kuwa tuna jina lako na namba ya simu peke yake. Kwa wananchi wetu, wanachama wetu, wapenzi na mashabiki walifahamu hili. Namba ya simu na majina yako kamili, wanakusajili pale.
Na jina.
Kwa ni mchakato wa dakika 2 tu, unakuwa tayari una kadi yako.
Okay.
Kwa hiyo utatumia kadi kulipa kiingilio ambacho unakitaka, iwe 5,000, 20,000 au 30,000 kwa zile categories zingine. Kwa hiyo hao watu unaweza kuwapata wapi? Naomba nivitaje kama ili watu waweze kufahamu. Kwa hiyo tiketi zauzwa pale Jangwani makao makuu ya club, kadhalika Karume TFF, Buguruni Sheli, Dar Live Mbagala, Ubungo Sheli, Mwenge Puma, Kigamboni Feri, Mlimani City, Uwanja wa Uhuru, Kijitonyama TTCL, Kibo Complex Tegeta, Kariakoo Big Bone Sheli, Gongo la Mboto Mwisho, Mbezi Mwisho, Mwembe Yanga, Temeke, GSM Mall zote kwa maana ya Pugu, iliyoko Aura Mall, Msasani na ya Mlimani City. Kote tunauza tiketi. Kadhalika na Posta ilipokuwa klabu ya Billicanas.
Okay.
Lakini tuna road show maeneo matano makubwa ya mji wa Dar es Salaam, ambapo road show imeanza leo.
Kuanzia lini?
Kwa hiyo tunaposema wananchi tumejipanga, tunamaanisha kweli tumejipanga. Road show imeanzia Mbezi Mwisho, imemalizia Tegeta jioni hii.
Kesho itaenda Buguruni, itaenda Manzese, itaenda, naomba niyataje haya maeneo mengine, itakuwa yani matawi yetu yote yale makubwa, Mbagala ya Dar es Salaam, road show itapita. Kwa maeneo yote ambayo road show imepita, tiketi zitauzwa. Kwa wale wauza tiketi ambao wanauza hizi tiketi wataambatana na gari letu la road show. Kwa hiyo nataka niseme ili watu wetu waweze kujua gari litapita wapi la road show kwa siku ya kesho.
Kwa siku ya kesho manake na kuendelea.
Leo lilianzia Mbezi, likaenda likamalizia Tegeta Kibo Complex kule mwishoni. Kwa kesho linaanzia Buguruni, Mbagala litakwenda Manzese, litakwenda Kigamboni, litakwenda na sehemu nyingine na tafuta ile sehemu ambayo nilikuwa nimeweza kuandika. Lakini pia siku ya mwisho ya kilele gari litamalizia, litakuwa pale uwanja wa Uhuru tangu asubuhi saa 12.
Mtubui.
Litafanya show na litauza tiketi mpaka muda wa kuingia uwanjani.
Aha. Kwa pale zinapigwa rumba tu kama kawaida.
Rumba kabisa. Kwa watu wanafanya burudani ya soka, watauza na nili jezi zetu ambazo zile zingine tulizonazo, watauza tiketi, na kutakuwa kuna mtu ambaye anatoa elimu juu ya upatikanaji wa tiketi.
Kadanse.
Na hii tiketi tuweze kuwafahamisha watu wetu ni kwamba kama baba una mtoto au mtu anataka kwenda naye uwanjani, yani tunasema ni kadi kwa kitu. Unaweza kusema nimeweka kadi yangu 100,000, ninunue tiketi watu watano, hapana.
Una mtoto wako ni mshike mkono
Kwa lazima ni namba ya simu, kadi ndio unaweza kulipia tiketi. Kwa kama una mtoto au ndugu, lazima usajili namba yake ya simu na majina yake umpatie kadi.
Kwa yale
na ina kadi yake.
Kwa kama ni mtoto kwa mfano, itabidi mzazi ndo aweze kutumika kufanya hii shughuli na sio mtu mwingine.
Yale ya kwamba mimi na huyu mwili mmoja kwa sababu tumeoana hakuna.
Sasa
Hakuna. Hapo kila mtu na kadi yake.
kuna Philemon Uvambe ananiuliza swali.
Eh?
Philemon Uvambe ananiuliza swali. Kuna watoto ambao kiumri hawajapata simu na ni washabiki.
Ndio.
Wana kadi, kwa kadi ile umesema ni kwa simu moja, kwa namba moja. Inakuwaje sababu mimi na mdogo wangu ana simu bado ya mkononi na nataka nimchukulie kadi, inakuwaje hapo?
Kwa sababu inabidi, kwa sababu kwa mfano kama mtu mzima anaruhusiwa kuwa na line 5 mitandao tofauti kwa sheria. Kwa lazima, yaani ni utaratibu wa serikali. Sababu baada ya kuwa Selcom wametoka kwenye kusimamia uwanja, au watu wanaitwa data center. Ni taasisi ya serikali ndio wamekuja.
Kwa wana utaratibu wao. Hiyo kadi ya mzazi haiwezi kuhusika.
Kwa lengo lao ni kwamba kadi, yaani mzazi lazima,
Hayo makato ya mtoto wake na yeye.
hapana, ni namba moja ya simu, kadi moja.
Kadi moja.
Kwa hiyo tunakoenda ndio utaratibu huo.
Mtoto huo.
Na ndio maana ili kuweza kusaidia kwanza klabu zipate mapato, maana zamani kulikuwa kuna ufojaji mwingi sana. Watu wanaingia kiwanjani na tiketi za magumashi. Kwa hiyo unakuta unaweza kushangaa ule uwanja ni watu 60,000. Watu wamejaa 60,000 afu hamuoni pesa.
Amone mapato. Tumeshahoji sana Lwambano hapa.
Takwimu mnaambiwa tu 35,000. Sasa mbona hapa jamaa hata nafasi haionekani?
Mbona watu kumejaa, watu wamekaa kwenye ngazi?
Watu wamejaa. Kwa hiyo
Afu mnatuambia tu 35,000 inakuwaje?
hii ni katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na utaratibu ambao una mapungufu wa watu kuingia uwanjani. Kwa sisi kuna swali aliuliza la mtu akilipa 200,000 anapata nini?
Fredrick.
Kuna royal ticket nimeiona pale.
Kwa naomba niliseme. Kwa hiyo sisi wanayanga ni wananchi, lakini pia tunaelewa mambo ya hadhi. Kwa tiketi ya 200,000 ni kwamba mtu atapata VVIP treatment au royal treatment.
Aha.
Kwamba kutoka kuna usafiri wa kumpeleka uwanjani na kumrudisha, atapata chakula cha mchana, atapata jezi mpya ya kisasa kabisa ya klabu yetu.
Eh? Wacha we.
Kwa hiyo atakuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kuvaa uzi mpya.
Bwana.
Kwa hiyo tunahakikisha na kule kwenye ukumbi wa VIP ni kwa na hizi kadi haziko nyingi.
Eh.
Kwa hiyo first come first served. Ziko 50 tu. Labda niwaambie watu, hatuuzi zaidi ya kadi 50.
Okay.
Bwana.
Kwa 50 tu hizo za royal.
Ziko 50 tu. Kwa hiyo zikiisha tunafunga. Kwa watu wetu ambao wanataka VVIP treatment, sio tu VIP, VVIP au royal treatment, nunua tiketi yako mapema.
Okay. Booking mapema. Mapema.
Kwa hiyo ni wasisa watu sije kulalamika kwamba 200,000 nayo ni watu 50 tu, wakitimia tunafunga zoezi. Kwa hiyo tunaomba wanachama wetu wajitokeze wanunue tiketi hizi, watakaa kule sehemu ambao wataweza kuangalia burudani kwa vizuri kabisa, sehemu ya utulivu, kutoka kuna wahudumu, kutoka kumepambwa kabisa, branded. Kwa hiyo tunawakaribisha mbali na zile VIP zingine, lakini kama unataka royal treatment karibu ni 200,000 tu.
Mzee unajua ile sehemu ile.
Sehemu zetu hizo.
Kwenye sambusa kule.
Za kujidai.
Sehemu za kujidai zile. Zile ndo royal sasa.
Alafu angalia na kitambaa kenyewe cha Brazil hicho. Akitii jazba. Hata ukifika barabarani ukiona taa kijani unapita tu. Haina jazba hiyo.
Bana, Frederick, pengine tumeona taarifa ya kocha. Nini kinaendelea kuhusu kocha Yanga?
Labda kwanza ningependa nichukue nafasi hii kuwatoa wasiwasi washabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africa kwamba ni kweli tulipata taarifa leo alfajiri kwamba Mwalimu ambaye tungeweza kuwa naye amepata matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo kibinadamu huwezi ukasema lolote kwa sababu ni mambo ambayo mtu yote anaweza yakamkabili, na angeomba kwamba matatizo hayo ungeweza kuchukua labda muda kidogo, lakini sisi kama uongozi tumeona kwamba ni busara kwa kwamba tunakoelekea sasa hivi kwa klabu yetu kwamba tunaelekea kwenye mashindano makubwa na malengo yetu sisi ni makubwa kwamba tunafanya vizuri katika mashindano haya ya ubingwa wa Tanzania kwa maana ya ligi kuu. Kwa hiyo leo kamati ya utendaji ilikutana na tumekaa tumejadili jambo hili. Kwa hiyo nafikiri very soon tu basi wapenzi mtaelezwa. Kwa hiyo na sisi tumechukua very serious na tukafanya kikao cha dharura na tumehakikisha kwamba tunatoa maamuzi ya haraka. Kwa hiyo tunaomba watu wavute subira kwamba hili jambo tumelichukulia kwa userious wa hali ya juu sana.
Ndama, unaweza kututajia mchezaji anayepokelewa Ijumaa?
Ya, nafikiri watu wanafahamu, labda tu nataka labda mnachotakiwa kujua labda ni aina ya mapokezi, lakini kwa maana ya kesho, sio Ijumaa, unamaanisha kesho.
Mchezaji anapokelewa kesho, kesho. Unaweza kutuambia tu ni nani?
Kesho majira saa 7 mchana pale airport, mchezaji wetu Yakubu atakuwa na wasili ili kuweza kuzidi kukiimarisha kikosi chetu. Na kama mnafahamu tulipokea mchezaji mwingine na leo kesho tunapokea mwingine, na leo tuko katika mazoezi kwa wale ambao walikuwa wameweza kufuatilia. Tumeona kikosi chetu tumekijaribu kidogo, tumeweza kucheza na watu wa African Sport asubuhi na timu imeonekana ina chemistry nzuri. Tumechezesha vikosi viwili kwa pamoja, kwamba kimeanza kikosi kimoja, baadaye second half tukachezesha kikosi cha pili. Tumeangalia wachezaji wageni wameshaanza kupata confidence ya jinsi gani ambavyo wanaweza kukabiliana na Yanga, na wameona kabisa kwamba Yanga ni timu kubwa, na tumewaeleza majukumu ambayo wanakabiliwa nayo, tumewaeleza ni jinsi gani ambavyo wana deni la kuwalipa na Yanga, tumewaeleza ni jinsi gani ambavyo Yanga ina kiu ya kuchukua kuhakikisha kwamba inafanya ushindi. Kwa hiyo sambamba na kwenda kwenye wiki la mwananchi, lakini pia tulikuwa tunazidi kuimarisha kikosi. Kama mnavyojua ligi kuu ya Tanzania bara itaanza mara tu baada ya kumaliza wiki ya mwananchi, na sisi tunategemea kuwa na mechi hapa nyumbani. Kwa hiyo matumaini yetu makubwa kabisa kwamba lazima tufanye vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tumejizatiti kwenye upande wa timu, na pia tutatoa maamuzi katika siku chache au muda mfupi au muda mchache kwa nini ambacho katika jinsi ya kuweza kuzidi kuimarisha benchi la ufundi. Lakini naweza kuchukua nafasi hii kama alivyokuwa anaongea dada Suma kuweza kutoa wito kwa Watanzania hasa walio katika jiji la Dar es Salaam na mikoa ya jirani kama Dodoma, Singida, Morogoro, Iringa, hali kadhalika na wenzetu wa Zanzibar kwamba wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Kutakuwa kuna burudani nzuri kabisa ambazo wenzetu wa kamati ya hamasa wameandaa, na pia tutakuwa na burudani nzuri kabisa pia ya mpira wa miguu. Na kama alivyosema dada Suma kwamba tutakuwa na mechi nyingi tu zitakuwa ziko pale na burudani, na mwisho wa siku itakuwa ni kutambulisha wachezaji wetu na kuweza kwenda katika hiyo big match. Ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba wingi wa watu utazidi kutoa hamasa kwa wachezaji wetu ili wachezaji wetu waweze kujua kwamba wana deni kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo ninaomba wananchi wajitokeze, tuonyeshe upendo kwa wachezaji wetu kwa sababu hao ndio askari wetu ambao watatuwakilisha mwaka huu katika mashindano mbalimbali ambayo wanatukabili.
Okay, mimi nafikiri tumalizie. Ulikuwa unasemaje kule?
Mimi nilikuwa na swali kwa dada Suma. Tunapoongelea hamasa kwa washabiki inaenda mbali zaidi ya kuja tu uwanjani, lakini pia kwenda uwanja wa ndege kupokea wachezaji. Swala zima kumekuwa kuna swali zima sana la ushirikishaji wa washabiki kubadilika kutoka kwa washabiki kuwa wanachama. Kwa hii hatua na hii hamasa ambayo ipo, kuna namna yoyote ambayo tushaanza kujipanga kwenda huko?
Asante, ni swali zuri. Kwa sasa hivi makamu atakubaliana na mimi ni kwamba Yanga na wote mmesikia kwamba tunakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ambao tarehe 30 mwezi huu utapata bango kitita la kwanza ambalo litakuwa linaelezea namna gani klabu iendeshwe, mapendekezo ya kwanza kabisa.
Okay.
Ambapo mapendekezo hayo yataenda kujadiliwa katika matawi na wanachama wakiridhia. Kwa ina maana kutakuwa kuna mfumo mpya wa namna gani mwanachama wasajiliwe kiasi gani. Kwa sasa hivi zoezi kama liko limesitishwa fulani, lakini wanachama wapo, wanaipenda klabu yao, wanatufuata kwenye mitandao ya kijamii, wana download application, na kuna wengine wapo ambao wana kadi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa usajili ambao tumefanya, kwa hamasa ambao tunafanya, tukienda kwenye mfumo mpya ambao umesema wazi kwamba wanachama watakuwa na 51%, wawekezaji 49%. Kwa hiyo ni klabu ya wanachama na itabakia kuwa hivyo, kwa maana watakuwa na majority shareholder ukilinganisha na wawekezaji, na wawekezaji watakuwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile 49% itakuwa tu kwa mwekezaji mmoja, ni kwamba tutatoa tutafungua milango kwa watu mbalimbali kuweza kuja kuwekeza kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ile membership sasa Wanachama tutatangaza utaratibu mpya wa namna gani wanaweza kuwa wanachama. Lakini lazima kutakuwa kuna kadi za wanachama, kadi itakuwa na benefits mbalimbali. Kwa sababu ukinunua kadi ya wanachama inategemea na package uliyolipia, labda utapata jezi za msimu, utapata package za kuingilia uwanjani, kwa kulingana na mtu pia na uwezo wake. Sababu tuna wanachama wa uwezo mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunakwenda kwenye uelekeo mzuri na wananchi wana imani na sisi, mnaweza kuona. Yaani wanachama wa Yanga ni watu ambao kwao mpira ni burudani, ni imani, ni ulevi. Kwa hiyo na huwaambii kitu chochote.
Huwaambii kitu kwa timu yao.
Huwaambii kitu. Kwa hiyo na sisi kama viongozi tunajua kwamba tuna dhamana ya watu ambao wako nyuma yetu.
Lazima muwatendee haki.
Ni kweli kabisa.
Na.
Makamu Kalinyo?
Leo amefanya mazoezi mepesi. Tulikuwa pale uwanjani asubuhi, amefanya mazoezi mepesi wakati wenzake wanaendelea na mazoezi magumu, na ameonyesha kwamba ana hari ya kutaka kucheza. Na washabiki hata waliokuwepo pale walitamani apige hata danadana kwamba angalau kuweza kuonyesha kwamba uwezo wake ukoje. Lakini tunashukuru Mungu kwamba anasema hali ya hewa ni nzuri kwake, na ameona timu, ameona kile kikosi na ana hamu sana ya kuweza kuhakikisha kwamba anaingia ndani kwenye kile kikosi. Kwa hiyo hata leo ulikuwa ukiangalia unamuona kabisa kwamba ana trot kwenye mazoezi mepesi, lakini shingo linaelekea tu pale pale uwanjani kuona kwamba wenzake wanafanya nini. Kwa hiyo inazidi kutupa matumaini kwamba tumesajili vizuri, na usajili huu sio kubahatisha, ni usajili ambao umekwenda shule.
Bwana, mimi nikutakie Mwakalebela ukapumzike, kesho una kazi nzito sana mapokezi pale airport. Kwa hiyo ukapumzike mapema.
Labda ningeomba tu kidogo kwamba niwaombe washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba kesho tukutane airport na wengine tukutane pale Kaunda, kwa sababu shughuli ya jana ilikuwa ni kama tuna test mitambo. Shughuli ya kesho nafikiri itakuwa ni ya kutisha zaidi. Kwa naombeni tuweze tukafika klabuni na pia tukafika pale katika uwanja wa ndege, na wengine ambao mtakuwa mnasubiri barabarani basi tutakuwa tunapungiana mikono kwa tukipita hiyo kesho.
Bwana, sisi tunatakia kila la heri bwana, maandalizi mema. Naamini siku hadi siku tutaendelea kujuzana nini kinachoendelea hadi hitimisho la siku hiyo, siku ya Jumapili.
Niseme kitu kimoja tu kwamba mgeni wetu wa heshima siku hiyo ni mwananchi mwenzetu kipenzi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio atakayeongoza siku, atakayeongoza wananchi.
Atakayeongoza wananchi kwenye sikukuu. Kwa hiyo nunueni tiketi mapema jamani.
Asante.
Usije ukasema jamani mimi imekuwaje nimeshindwa kwenda sikukuu imenipita. Nunua tiketi yako kwenye vituo ambavyo tumevitangaza. Karibu tusherehekee sikukuu ya wananchi.
Asante, tutakuwa pamoja bwana.
Asante. Shukrani sana.
Na asante.
Nashukuru.